Batu wanayokuwa na akili, mimi nakuja juu yenu. Watu wenye na ufahamu, watu wenye wanatuletea vitu vilivyo ndani ya hii dunia kwa mawazo yao, kwa kufikiria. Mimi nawaletea mawazo mapya, murudie kwa mawazo tena. Ndio tunataanza kuwaza, tulikuwa hatuwaze. Mimi nawaletea maisha mapya, na hiyo maisha mapya ifonyie yenye nitasema mkutananishe na matendo. Mtavikutananisha na matendo namna gani? Ni dunia mpya, na hiyo dunia mpya itakuwa muakili mpya na mawazo mapya. Ndugu wapenzi, tunatafanya namna gani kaka dunia ili tutoshe mashida? Nyinyi leta zote ni kuzitosha, ni kutosha miongozo iko, tunatia miongozo ingine. Kwa sasa mnajua kama kitu kinaendesha dunia ni leta nyie, serikali na kanisa. Ni vitu vitatu. Mubadilisho ya dunia ni niyo leta nchi yao, ni serikali, wagonjwa wenye haweze kazi nchi yao, hiyo vilema, vipofu mnajua. Ya tatu ni waganga. Hizo sehemu tatu ndio zinabana dunia, ni nchi tatu. Hizo nchi tatu ndio zitakontrole kipopulation yote. Ukitoka mwa hiyo sehemu unakuya mu population make umegeuka population. Manake mtu mwenye mutakubali kubeba mwa hiyo sehemu amekuwa serikali ama amekuwa rais ama amekuwa muganga. Kisha nitawaonesha makazi watatumika kila sehemu, vitu tuvitie kwa bure. Nyie mawazo yenu tunawagisi munafikiria kwa makuta, na makuta iko nyenjo muliziletaka na mwenye liziletaka aliwahi kufa akizituachia, na sisi tukiziendesha, tukizitoshamo vitu vya maviza, tukivitoshamo vitu vya mabanki, tukivitoshamo munajua vitu munazalisha. Sisi tunakia tia dunia yote chini ili muijenge upya, na hiyo upya itaweza tuondoa mkila shida. Maki akili yetu kisimama vizuri, gisi niko nasema, itanyonya shida. Unasikia kwenye akili yetu ya sasa inaendesha shida. Ulie inyonye shida, itoshe shida, inaendesha shida. Unasikia hiyo vitu? Nyinyi mimi najua mtanielewa, mko watu wa akili, mnawaza. Mimi nasikia gisi mnadiskute kwa Biblia, mimi nasikia gisi mnadiskute Qur'an, mimi nasikia vile wenye mnadiskute. Hii mawazo mimi nawaletea iko njita bashinda. Hamungewaza vile, hamunge diskute vile, hamungeleta ugomvi ule, hamunge washa pokea hii mawazo ingie mkichwa yenu. Hiyo shida munazo, mko nafanya étude, mko nafanya entraînement ya kukuya jifunza. Hii mawazo mimi nawaletea ni mawazo uzito, sio kila mtu anaweza itia mkichwani mwake. Ndugu mtazamaji unaonisikia, usifuate image, fuata maneno. Mwenye kusikia anafuata maneno. Image havikutanane. Nyinyi ili tuweze kujenga ka dunia, maki ni kunyang'anya watu manyumba, hizo pesa, vitu wanavyo, bongo, kisha tunaangusha dunia tena mpya, tunajenga upya. Hiyo upya, kila mtu na muzigo wake. Kila mtu mafikiri yake njita mutambulisha kama aliwahi wazia hii dunia mubaya. Manake mawazo yako mabaya watu wote watayaona wenye wako na akili normal. Kila mtu kama iko na akili normal atajiona na atajielewa na wengine watamtambua. Juu weye unawaza pesa na familia zako, unazani sisi wote hatuna shida.
Kila mtu akiwaza kupesa bandugu yake, unasikia anafungiwa mukasehemu kake. Mi tunafungula hizo njia, tunakufungula utoke mukasho ya kushinda unaikala kubitu ya kushinda unatafutia watoto yako machakula, vitu vya kuvala nini na nini, uchoke uhangaike huko bakugongee munjia, uende jitunzisha. Hapana, dunia itakuwa vile itakuwa hiyo kukutunza ni bure, hiyo manguo ni bure, hiyo gari unatembelea bure. We ni kuielewa na kuijua. Serikali ikikukamata hauvielewe hauijue, iko na weye. Tutatiamo njia zenye haziko za kutesa watu, ni njia ya kukusaidia ili akili yako uisafishe we mwenyewe. Leta munielewe, nishawaambia mtu kukuwa na nchi yake ni vita. Mi najua nyi ba president munayuana sana, ni sagisi muchuruzi kwa churuza gari na mwenzake kwa churuza gari, wale watu wanayuana wanapingana. Hiyo kupingana ni uwezo yenye mwenyewe yenye tunatabeba muubadilisho, na hiyo uwezo itatumika vizuri. Nyinyi bandugu watazamaji, munielewe, sikie bapambanisha, sikie banyang'anya vyenu, mukikuta vinahitajika, mukikuta ni akili ya kweli muitwale, mukikuta iko kweli muniambie sababu zile zinatuma hamwezi kuitia. Tukiona haviambatane na vyenu na akili yenu nyie mkuikubalia dunia mzima, mie ndaviacha. Nikukuletea kado, unaifungula, unaona vyenye viko ndani, unaona kama vinahitajika, kama vitajike unaviacha. Hivi ni vya kusaidia watu wote mudunia. Kama munaona haviwasaidie, munasema vizuizi, sisi tunaviacha. Problemi hakuna, hatukuye kupambana sagisi Yesu alikia beba Bakristo, alikia fanini bakwe bake, akuwe mwongozi wa watu. Mukwe munamwabudu, mumusifu. Sisi haiko vile. Sisi ni kubadilisha maono, na hiyo maono ndio itatutoa ndani ya shida. Msaada yako, msaada yangu, nguvu zako, unajenga nyumba, sisi tutakuya kusaidia, na hiyo nyumba ni zetu sie wote. Kama natuyatumika gari, tutakia kusaidia kuitumika, ni ashie wote. Vile vile maki hautakuwa unahitaji watu ibenye utatumikisha, uwafundishe kwa roho yenye hawapendi. Utafundisha mutu na iko mukazi zake, iko nachunga watu mako, naona ni watu munateseka. Tutoke mu mateso, wandugu wapenzi, munaelewe, tutoke ndani ya shida, matatizo. Bye.